Subscribe, like na kucomment hapo chini kabisa kwenye sehemu imeandikwa comment. Leo nimekuja na mada mpya sana. Kama unataka mvuto, kama unataka kusafisha nyota, alafu unataka mahusiano yako yawe mazuri, kuwa na mimi katika vipindi vyangu mbalimbali ambavyo nitakuwa ninatangaza kila siku na kila siku sikosi. Kuna mahusiano, kuna afya na kuna mambo mengine. Kwa hiyo vifaa ambavyo unavitumia katika mvuto, kuwa na nyota yako ing'ae, mambo yako yaende vizuri. Shoga, tafuta ndizi. Kwanza tafuta ndizi za kuiva. Ndizi za kuiva kama hizi hapa za kwangu hizi. Mmeziona? Hizi ndio ndizi ambazo ninazosemea mimi ambazo wewe unatakiwa uzitafute. Alafu tafuta miski. Miski lazima iwe miski nyeupe. Umeona, hii ni mix ambayo nitaitumia leo. Kwenye hapo ndizi, mimi ndizi zangu ambazo leo nimezitumia ni ndizi hizi ambazo nimetumia kwa ajili ya kufundishia, lakini kwa wewe unatakiwa utumie ndizi pacha. Yaani ndizi pacha namaanisha ni ndizi ambazo unakuta ndizi mbili zimeshikana hivi. Yaani zenyewe tu zimeshikana, ndio unazotakiwa wewe utumie katika somo lako hili la leo. Utakuwa na mvuto wa hali ya juu, nyota yako itang'aa, mambo yako yataenda vizuri, kama hauna bwana utapata na magari utasimamishwa ukitumia hiyo. Kwa hiyo jinsi utakavyotakiwa kutumia na jinsi unavyotakiwa kufanya, chukua ndizi yako, ndizi zako zote mbili. Mimi nitachukua ndizi moja tu kwa ajili ya kufundishia. Ikate vizuri tu. Hakikisha unaikata vizuri kama hii ya kwangu jinsi ninavyoitoa. Hii hapa mimi sina kazi nayo. Hii hatuna kazi nayo. Hii unaweza ukaitumia ukaila tu kama kawaida, ukaongeza vitamini katika mwili wako na kufanya mambo mengine yaende vizuri. Unachukua hili ganda, unatoa ule uteute ambao uko katika ganda. Ni huu, umeuona? Umeona huu uteute? Ukwangue vizuri sana, ukwangue. Kwangua, hakikisha mpaka unaona kabisa hapa umejilizisha, hapa vimeisha. Ukimaliza hapo, umeona huu? Huu tumeutoa katika ganda letu hili hapa la ndizi. Nadhani mtakuwa mnaona. Ganda limekuwa jeupe, yani kama vile karatasi, unaona mpaka kule nje. Ukiangalia hivi unaweza ukaona mambo yanavyokuwa, mambo yanataradadi hivyo. Sasa chukua huu hapa ute, kauweke kwenye jua. Hakikisha haufuatwi na sisimizi, kwa sababu huu utafuatwa na wadudu, huu utafuatwa na sisimizi. Huko ndo kupendwa kwenyewe. Yaani unapendwa kama kitu gani? Yaani sisimizi, wadudu, sijui nini gani, vile vidudu, kuna vile vidudu vidogo vidogo vyeupe vyeupe vile ambavyo vinafuataga chakula. Utaona vinafata hii kitu, vinaizunguka. Kwa hiyo wewe achana nayo, wewe chukua iweke kwenye jua vizuri, kama kuna bati eka juu ya bati. Ukishaona imekauka kabisa, itakauka. Ikishakauka, kama utaweza kublend, blend. Kama hautaweza kublend, sasa nitakuelekeza jinsi ambavyo unatakiwa utumie katika mvuto wako, katika mahusiano yako, katika nyota yako. Yaani kama jinsi inavyofuatwa hii na wadudu, basi na wewe utakuwa unafuatwa hivyo hivyo. Yaani na wewe nyota yako itakuwa inang'aa hivyo hivyo kwenye biashara, kwenye mahusiano yako, kwenye nyota. Una mume utapata, una mke utapata. Yaani mambo yote ambayo unataka katika hii hapa, na huo unafanya kwa yani ukifanya hii ufanye kwa imani, usifanye kwa ajili ngoja nifanye nione, hautafanikiwa. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi unavyotakiwa kufanya baada ya kupata unga wako ambao umekauka wa huu hapa tulotoa katika ganda letu la ndizi. Sasa umeshapata unga wako wa Wa ule uchafu wa ndizi ambao unga ambao mimi nitakufundishia ni huu. Umepata unga umekuwa kama hivi, kwa sababu wewe utakuwa umeblend au kama huja blend unaweza ukafanya juu chini ukautoa ukahakikisha mpaka unalainika. Hata kama hujalainika vizuri pia unaweza ukautumia. Umepata kama huu unga, tunakuwa tuna mix yetu hii hapa. Umeona hii mix? Hii mix tunachukua unga kidogo tu, umeniona? Tunafanya hivi, umeona, tumezungusha, alafu tumefanya hivi, tumefanya hivi, alafu tunachukua mix ambayo ndio hii, tunaweka kidogo, tunaweka kidogo kwenye maji yetu. Hiyo ndio mix ambayo nimechukua kwa ajili ya kufundishia. Ukimaliza hapo, unachukua hayo maji yako unatoka nayo nje, alafu unaenda kujimwagia, yani unaenda kung'aa. Lakini kama kwa sababu tayari nia yako yupo ni kusafisha mwili wako, kuwa na mvuto, kuwa na nyota yako ing'ae, upendwe na watu, mambo yako yaende vizuri, biashara zako ziende vizuri, basi ile nini yako itakuwa, nia yako itakuwa inafanya kazi. Lakini hizi ambazo nafundisha ni zile za watu ambao ni wa kawaida sana, ambao yani manuksi yao sio ya kutupiwa na watu yale makubwa makubwa, si majini, si nini, si nini. Hizi ni za kawaida ambazo kila mtu anazijua, ambazo kila mtu nyumbani, watu mikoa mingine ukienda lazima wengi unafanyiwa kabisa, unafanyiwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini wewe hata kama una nuksi kubwa unaweza ukawa unajaribu, unaoga hivyo hivyo, unaoga hivyo hivyo ili kuona wapi utapiga hatua. Na jaribu omba sana Mungu akusaidie sana na akukinge na husda za walimwengu. Huyu ni Cute Flora peke yake, mada yake pendwa ya mixi na uchafu wa maganda ya ndizi. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na usisahau kucomment na usisahau kuwa hauogei chooni, unaogea nje kabisa. Uani inamaanisha.